Ndugu yangu, eh? Hiyo misigara sigara yako unavyovuta hivi unasikia ladha gani?
Swala sigara blaza, usiniulize chochote. Mimi mbona sikuulizi katika unafuata wanawake.
Mimi nimeuliza tu, kwani kuna ugomvi?
Mbona ingia katika starehe zangu? Wewe mbona unafuata malaya, mimi sikuulizi.
Lakini kumbuka sigara zina madhara, eh? Unaweza ukapata ukaumwa mapafu, alafu mwisho wa siku ukashindwa kufanya kazi na kutetea familia yako baadaye.
Unajua ukimwi ndugu yangu? Unaijua gono? Eti unajua kwa sende blaza? Ushawahi kufuata hivyo vitu? Unajua umepata vipi? Fuata malaya.
Sawa baba, naweza Moshi, naweza Arusha. Wewe si nenda. Unaifanya mchudo, si ndio?
Baridi, aibu utaona wewe.
Sheikh Abdallah, Abdallah, eh. Sheikh Abdallah, mtaani wanaita Sheikh Abdallah, lakini watu wanauliza shehe aina gani? Sheikh Abdallah, una maneno matamu mbele ya watu unavaa heshima, lakini nyuma ya pazia mambo yanabadilika. Leo unasema mema, kesho we mwenyewe wavunja. Kanzu imekaa, kofia imetulia, lakini tabia zako zimeshindikana kujisitiri. Ushehe ni dhamana, sio ngao ya maovu. Ukweli ukifika.
Mashehe tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, mashehe zangu. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuweka sisi kuwa wazima. Kul nafs zakatul maut. Hakika kwamba kila mwanadamu na kila nafsi itaonja umauti. Mimi natoka msikitini kuswali swala ya saa 10 alasiri. Kwa hiyo nikaona si vema nipite bila kukumbushana mashehe zangu. Mwenyezi Mungu alituumba sisi kutuleta katika hii dunia kwa makusudio na kwa maana maalum, kwa niaba ya kuja kumwabudu. Kumwabudu kwenyewe ndo kama huko kumfanyia mambo mema. Ni wajibu wangu kukumbushana mashehe.
Hivi unasikiliza au unaendelea kutafuta misigara yako?
Kila uta anachamba umbea, hata na ukimsikiliza na kuta anachamba umbea tu. Simuelewi hata kidogo.
Sasa usipomuelewa ni nini? Wakati swala la dini na wewe ni Muislamu kabisa, ni swala zuri tu. Usichoelewa nini?
Uislamu bongo babu. Kausha.
Basi mashehe zangu, mimi nimetimiza wajibu wa kukumbushana kwa sababu imekuwa ni kama kawaida yetu. Nimepewa kalama ya kuweza kuwakumbusha wanadamu wenzangu juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Halikuwepo, yupo na atakuwepo. Hapana kiumbe yeyote ambaye anaweza kubadilisha uwepo wake. Tukumbuke kesho kuna moto. Tujitahidi kukumbuka, tumche Mwenyezi Mungu kwa nia moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wefaza umetumwa. Mbona haribu siku mwanangu? Au ndio upotoka huko? Kuja kutambia hivyo? Una cha kuongea na hisi. Kausha kama una.
Shehe, niseme nashukuru. Mimi nimekuelewa vizuri na kwa sababu muda bado upo nitatoka nitaenda kuswali. Lakini ndugu yangu kama unavyomuona.
Sawa shehe wangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibra.
Da, jina lako ni zuri sana shehe wangu. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Mbaki salama.
Nenda huko Faiza bwana. Watu haribia siku. Shehe anaweza kuwa yeye. Alikuwa mtume kafa.
Ndugu yangu, nileshe nimemuitikia tu. Mimi nakuswali wapi na wapi ndugu yangu? Saa 10 na wapi nafika, tunaingia zangu kwa mchumba wangu niende msikitini kufanya nini?
Niulize wewe. Nikushangaa. Wewe hadi sasa hivi hujaingiza kitu, una mia unawazawaza mashehe. Mashehe nani? Kila mtu anaingia kaburi lake ndugu yangu. Unawaza moto. Unaogopa Mungu, si ndio? Ogopa hivyo hivyo.
Nimeogopa kujitiatia aibu tu hapo kwa mashehe basi. Kwa hiyo ndugu yangu,
Usikiliza kama
mimi ndo nakuacha hapo, endelea kuvuta vuta mimoshi na Arusha, mimi natembea.
baridi kauzoe gono huko. Bado poa. Wewe sikilizia fuata chumba.
Haya. Naona peni nyingine imeweka kwenye sikio hapo.
Mimi ahidi mimi nachoma tu.
Vipi mke wangu, mbona umeshika shavu?
Kuna jambo nataka niongee na wewe.
Sasa mke wangu, kuzungumza na mimi mahazizi mahabuba, nimeletwa kwa niaba yako, naishi kwa upendo wa dhati mpaka unashika shavu. Ah, mke wangu zungumza bwana. Huko wewe zungumza chochote, mimi nakusikiliza mama.
Asubuhi wanafua. Katika kufua kwenye kanzu yako nimekutana na shanga na chupi ya mwanamke. Unaweza kuniambia umevitoa wapi?
Sheikh Abdallah,
Kile kitabu nilinunua kwa niaba kwa msikitini kuna mtoto amekuja kwa niaba ya madrasa. Hana kitabu, nikaona ni heri nikinunue nitakipeleka msikitini, ila kwa bahati mbaya nilikuwa nina haraka haraka nikaamua nikipitishie nyumbani. Kwanza kakilete, maana nimekumbuka sasa hivi nikaniletea hicho kitabu.
Sio kitabu. Nimekutana na hii chupi ya mwanamke na shanga. Unaweza kuniambia umevitoa wapi?
Ah, mke wangu, hivi mimi nimeviokota pale pachani wakati naenda msikitini. Nikaona afu nashangaa mimi nilivitupa hivi mke wangu, sijajua vimekuja kuja. Itakuwa kuna mtu kanichezea mchezo. Alafu kule msikitini unajua tunachezeana mchezo, itakuwa tayari mtu kashanichezea mchezo. Mimi naona nijua amesha Abdalla
Malaya mkubwa wewe, nyamaza. Hivi mume wangu, una swali una kiswali nini?
nani hapa?
Una swali unaenda kufanya uzinifu? Tunafundisha nini watoto wetu?
Taratibu basi, ongea taratibu mke wangu.
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya, huna cha kuswali, wewe ni mzinifu mkubwa.
Subhanallah wa akbar.
Huna cha subhanallah wala astaghfirullah wala nini, wewe ni malaya.
Mke.
Nimeshachoka na hii tabia yako, naomba talaka yangu niondoke.
Taratibu mke wangu, tukazungumzie ndani basi. Usipaze sauti basi mke wangu, watu watasikia.
Kila siku wewe, kila siku kesi zako wewe, kila siku kesi zako wewe, nimekuchoka. Wewe kuogopa watu, kujua kama hichi kitu mimi nikikiona nitapaniki au kujua kama kuna majirani.
Sauti bwana. Basi nyamaza.
Hivi wewe tabia utaiacha lini? Wewe mwanaume wa aina gani?
Mke wangu. Basi yote yataisha, najua yana mwisho. Tuingie ndani, unajua mimi mke wangu.
Nishakwambia siingii ndani, nimekuambia naongelea hapa pa siingii ndani. Malaya mkubwa wewe, unajifanya unavaa kanzu hapa gauni lako. Unachokiswali unakiswali nini? Ulienda msikitini, ulienda kwenye umalaya? Wewe tangia lini ukaenda msikitini ukarudi na vitu kama hivi, shanga na chupi?
Basi mke wangu usipaze sana sauti, tukazungumzie ndani.
Nishachoka tabia zako, ndio nishakwambia nimekuchoka.
Sheikh Abdallah, Abdallah, yeah. Sheikh Abdallah, mtaani wanaita Sheikh Abdallah, lakini watu wanauliza shehe aina gani? Sheikh Abdallah, una maneno matamu, mbele ya watu unavaa heshima, lakini nyuma ya pazia.
Boda boda. Habari yako boda boda yetu? Boda boda una mbambamba.
Kawaida tu.
Sema kawaida hivyo hivyo. Wewe lakini
Ah.
boda boda wewe ndo boda boda wa kwanza wa maajabu. Wanakwambia wataalamu kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini?
Utaelewa tu. Na wanakwambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Bwana wewe naye masiala masiala yako bwana. Mimi na haraka, unajua nataka nimpeke mteja huu. Hebu acha masiala yako bwana.
Elewa tu. Nakupa misemo uifafanue mwenyewe. Unasema niache masiala. Wanakwambia wewe ndo bodaboda wa kwanza wa ajabu, unafuga nyuki alafu anakuuma mwenyewe.
Unamaanisha nini? Mbona bado unazidi kunifumba? Hebu nyooka basi nikuelewe.
Utanielewa tu. Kuwa makini. Kuwa makini. Wanakwambia kitaalamu hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Oya blaza, hebu tuondoke bwana.
Sikilize. Utaelewa tu maneno yangu na kusema. Mimi si boda boda bwana. Wewe boda boda. Shauri yako. Ukitunza sio nzio twala. Wewe utaelewa tu.
Sheikh Abdallah, una maneno matamu mbele ya watu unavaa heshima.
Shemeji, mimi nimeitika wito wako na nimeacha kazi zangu nyingi, nikasema hebu nikamsikize kwanza shemeji yangu kuna issue gani ambayo ameweza kuniitia, kwa sababu unajua kabisa sisi, mimi na wewe ama mimi na ndugu yangu hapa tunaishi kama ndugu zaidi ya ndugu. Sasa nimekuja kusikiza wito wako ili niweze kusikia kuna issue gani.
Mimi nashukuru shemeji. Ila nilichokuitia hapa shemeji yangu, mimi na rafiki yako hatuna maelewano mazuri ndani ya nyumba. Yaani tabia za rafiki yako yani imefika hatua nimechoka. Yaani nikisema nimechoka na maanisha.
Tabia gani tena? Eti bwana Kijiko, kuna shida gani tena?
Rafiki yangu, ni jambo tu dogo liliweza kutokea hapa nyuma, na mimi sikuwa natarajia kama mpaka leo hii mwanamke wangu anaweza akahifadhi hili jambo. Wewe mwenyewe unavyowafahamu wanawake, wanawake ni wepesi sana kuweka kitu moyoni. Yaani mpaka mke wangu unamuita rafiki yangu.
Nyamaza wewe. Shemeji, jambo nilokuitia hapa kuhusu mwanaume mpaka nakwambia tabia zake nimezichoka. Unaiona hii chupi? Unaziona hizi shanga? Hii chupi ametoka nayo msikitini alfajiri ya jana asubuhi. Na hii chupi kama hii imetoboka kati. Ndio ugomvi wa mimi na bwana huyu kila siku mundani. Jana kaamua kunirudia na hii chupi na hii shanga.
Mke wangu kipenzi, leo nimekuta hapa ni siku ya furaha sana kwa upande wangu na kwako pia.
Niambie mume wangu. Kabisa.
Kuna kitu kizuri nimechukua kwa sababu yako na natumaini hautokichukia, utakipenda.
Nitaipenda.
Kweli?
Kweli.
Zawadi yenyewe fumba macho kwanza.
Pole pole wangu.
Yoyote. Umefumba? Kweli? Umefumba kweli?
Nimefumba.
Kweli?
Nimefumba mume wangu.
Sawa. Naomba ufumbue. Naomba ufumbue.
Nifumbue.
Hii najua hii inakutosha. Hii inakutosha.
Umenipima sasa unajua kiuno changu.
Nimekupima nakijua eh. Na hii hapa.
Mume wangu. Mbona tupo tena?
Itakuwa kwa sababu ni ya mtumba, itakuwa hao watu wanauza wamechana, unajua, lakini mimi nimependa katika moyo wangu, nimeona nikuchukulie mke wangu.
Sawa, sina mimi nimeifurahia.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Sasa naomba leo jioni uivae.
Unajua mimi niivae?
Oh.
Mume wangu. Haya, nitaivaa kwa niaba yako.
Nitawahi kurudi mapema kwa sababu yako.
Na mimi nafurahia.
Unapika nini?
Kile unachokipendaje?
Mm.
Kweli.
Mke wangu, unajidhalilisha. Watu wengine unavyohadithia hawezi kuamini kuwa hivyo ni vya mtu mwingine. Wanafiki kabisa katika ubongo wao kuwa ni vya kwako. Hebu jaribu kunitunzia heshima yangu.
Latifa. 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 Latifa.
Mume wangu, mbona kelele hivyo?
Wewe. Nataka uniambie vile vitu nilivyokununulia kwa upendo wangu, kwa kuona kwamba huyu ni mwanamke wangu, nimheshimishe, viko wapi?
Mume wangu, vitu gani tena hivyo?
Haujui. Haufahamu, si ndio?
Mume wangu, sijui, niambie.
Wewe, nataka barakoa niliyokununulia kwa upendo, nahitaji na zile cheni za kwenye shingo lako au kwenye kiuno chako, nahitaji ziwepo hapa. Nenda ndani kaniletee.
Mume wangu na wewe bwana. Wewe usiende kwenye biashara yako, unaenda kwenye boda boda. Ukirudi na utavikuta.
Latifa nitakupiga. Latifa nitakupiga. Kalete.
Wewe kwanza unaelekea wapi?
Wewe naona unataka unitibue, naona unataka uniwekee cha changu kwenye kichwa changu. Hivi unaona mimi mjinga eh? Unanidanganya danganya eh?
Mume wangu, nenda kwanza kwenye boda boda yako, baadaye ukirudi nitakuonyesha. Ndio vitu vyako sasa.
Eh.
Nitakuonyesha nani vipo.
Sasa naenda huko. Naenda huko napoelekea. Nikirudi nivikute ndani. Shenzi wewe.
Mbona hivi? Vitu sipo ndani vipi? Niviacha wapi?
Sheikh Abdallah, Abdallah, eh. Sheikh Abdallah, mtaani wanaita Sheikh
Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa taarifa nilivyolisikia, sijapendezwa nazo kabisa mdogo wangu, kwa sababu sisi hatujalelewa hivi na hatujafundishwa hivi, na kama ni kweli umefanya mambo haya mdogo wangu, utaniuzi sana na umenikosea sana, na pia umekosea hata familia yetu yote. Hatukuwahi kulelewa kama hivi, na sijawahi kuona mdogo wangu kuwa na uchafu mtaani, lakini uchafu unaosikia mimi sijafurahiwa mdogo wangu. Omba mdogo wangu, haya maneno yasije kuwa ni ya kweli. Sawa. Yakiwa ni ya kweli, utaniona mtu mbaya sana mdogo wangu.
Sheikh Abdallah, Abdallah, eh. Sheikh Abdallah, mtaani wanaita Sheikh Abdallah, lakini watu wanauliza shehe aina gani?